Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Shara'tu bitawhidi lilahi mubasmila, saakhtim bidhikri lhamidi mujammila, wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri lunquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni kwa mara nyingine tena tunaingia sehemu yetu ya tatu ya dawa yetu bora inayoitwa Bustani ya Eden. Bustani ya Eden ambayo ilikusanya mimea mitano muhimu sana ya kwenda kufanya kuwa tiba katika afya na mwili wa mwanadamu. Dawa yetu hii imekusanya ndani mwake kuna mmea wa zaatar. Ndani ya dawa hii kuna mmea wa yansun. Ndani ya dawa yetu hii kuna mmea wa rawanda. Ndani ya dawa yetu hii kuna mmea wa rose. Ndani ya dawa yetu hii kuna mmea wa khulanjan. Ni mimea mitano muhimu sana katika tiba na afya mwanadamu, ndipo nikaita jina la Bustani ya Eden. Na mimi wiki hii ya kuielezea dawa yangu hii nina kauli mbiu inayosema turejee Edeni, kwa sababu miti, mimea, mizizi, magome, matunda, majani ni tiba katika afya na mwili wa mwanadamu. Bustani hii ya Eden imekusanya mimea mitano. Nimekwisha kueleza katika sehemu ya kwanza mmea wa yansun ambao unapatikana humu, nikaeleza sehemu ya pili mmea wa zaatar ambao unapatikana humu, na sasa leo naeleza mmea wa tatu unaopatikana humu unaitwa rose. Na hii mimea yote imewekwa kwa kipimo maalum cha kitiba ili iende kuwa tiba katika hali za namna hiyo. Sasa sikiliza kwa idhini yake tabaraka wa taala sehemu yetu hii ya tatu, tunasema bustani ya Eden na mmea wa rose. Tunasema rose ni miongoni mwa tiba lishe nzuri sana ambayo imekusanya kiwango kizuri cha lishe, kwa kuwa ndani ya rose kuna protini za aina mbalimbali, kuna mafuta yenye kuhitajika mwilini, kuna vitamin A, kuna calcium, hivyo kuwa antibiotiki katika afya na mwili wa mwanadamu. Hata hivyo rose ina vitamin B2, vitamin B3, magnesium, iodine na mengineo mengi yanayopatikana ndani mwake. Hivyo vyote ndivyo lishe na virutubisho vyenye faida na kwenda kutibia mwili wa mwanadamu, ambapo vitu hivyo ni muhimu sana na vinahitajika sana ndani ya mwili wa mwanadamu kwa mahitajio ya kila siku katika maisha yake. Na ili dawa iitwe dawa ni lazima iwe na vitu kama hivyo nilivyokutajia, na hapa nitakuja kutajia kwa ujumla wake na kiwango chake kinachopatikana ndani ya dawa yetu hii ya Bustani ya Eden, maadamu ndani yake kuna mmea wa rose. Sasa tunasema qimatul ghidhaiya, yani kiwango cha lishe cha virutubisho lishe vinavyopatikana ndani ya dawa yetu ya Bustani ya Eden, maadamu ndani yake kuna mmea wa rose. Tunasema kiwango kinachopatikana ndani ya dawa yetu hii ya Bustani ya Eden, maadamu ndani yake kuna mmea wa rose, tunasema kwanza kunapatikana umeme ndani mwake humu kunapatikana umeme ambao kwa mtu ambaye mwili wake umepungukiwa umeme, maana yake tutaenda kuuzalisha umeme na kupata ule mzunguko mzuri katika mwili wake. Lakini pia ndani ya dawa yetu hii kuna vitamin B2, kuna vitamin BA, kuna vitamin B3, zote zinapatikana ndani ya dawa yetu hii. Lakini pia kuna protini tena kwa kiwango cha gramu 21, lakini pia kuna carbohydrate ambayo inapatikana kwa gramu 21.5, lakini pia kuna calcium, kuna miligram 269, lakini pia kuna madini chuma ambayo yapo kwa kiwango cha miligram 3.7, lakini pia kuna magnesium yanayopatikana kwa miligram 270, na hata hivyo kuna fosfora inayopatikana kwa miligram 481. Lakini pia kuna madini ya potassium yanayopatikana kwa miligram 733, lakini pia kuna madini ya zinki yanayopatikana kwa miligram 3 na phenolic acid inapatikana kwa microgram 44, na hata hivyo kuna vitamin H inayopatikana kwa miligram 25.6. Vyote hivi ndivyo vile virutubisho ambavyo kama vitaweza kupatikana vyema katika mwili wako, hatimaye vinaenda kuwa ni tiba iliyokuwa bora kabisa ya kuondosha maradhi na matatizo mbalimbali katika afya yako. Sasa basi, baada ya kujua virutubisho vilivyomo humu ambavyo hivyo ndivyo vinavyoenda kuifanya dawa iitwe kuwa ni dawa. Sasa biidhnillahi tabaraka wa taala nimekuletea dawa bora kabisa inaitwa Bustani ya Eden, ambayo imekusanya mimea mitano muhimu sana iliyoko humu, yani mmea wa Yanson upo, Zatar, Rose, Rawanda na Hulanjan, zote ziko humu ambazo zimewekwa kwa kipimo maalum ili iende kuwa tiba, na wala haijawekwa wekwa tu alimradi. Kwa hivyo wewe ambaye unahitajia dawa hii au utaona mazuri ya dawa hii, kama upo hapa kwetu Tanzania, basi niambie uko ni mkoa gani, tutakusafirishia. Tena nitakusafirishia kwa utaratibu wa dozi maalum, na pengine na dua pia tutaweza kukuombea ili iende kuwa ni tiba kwako. Na hata wewe ambaye ulioko nchi za nje, manake Afrika yetu hii au bara Asia, basi tutaweza kufikishia huko ulipo na inaweza kuondoshea matatizo yako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa tunasema fawaidu ghidhaia ruz, zile faida sasa za kivyakula, faida za kivyakula hivi za virutubisho ambavyo hivi ndivyo ambavyo nilivyokutajia hapa, kama vile umeme, vitamin B, vitamin B2, B2, B3, BA na madini mengine kadha wa kadha. Namna gani vinavyoenda kufanya kazi mwilini mwako na kwa namna gani tunasema kwamba hivyo ndivyo tiba yenyewe. Basi hebu nisikilize hapa nikudadavulie, kwa sababu wapo watu ndugu zanguni, anaweza akawa anaugua mifupa tu, kumbe ile mifupa imepungukiwa na madini ya calcium. Kumbe angeweza kwenda kuipata calcium, maana yake ingeweza kwenda kumuondoshea matatizo hayo ya mifupa katika hali za namna kama hiyo. Sasa kwa mfano tumesema ina mafuta yasiyoshibisha, tena mafuta ambayo tulisema yapo kwa kiwango cha gramu 50 ndani mwake, ndani ya dawa hii mafuta yasiyoshibisha, ambapo kama ukitumia hii dawa maana yake utakuwa umetumia yale mafuta yaliyoelezwa kitaalamu. Sasa yanaenda kufanya nini? Tunasema kuna tibia mafuta hayo yasiyoshibisha, kuna tibia kupunguza na kuondosha kolesterol mbaya katika mwili wa mwanadamu. Kolesterol mbaya kitaalamu inaitwa LDL, iliyozidi, yani LDL hiyo au kolesterol mbaya iliyozidi ndani ya damu ya mwanadamu, na hata hivyo kwenda kuzalisha hormone katika mwili wa mwanadamu, kuzalisha nini ile kolesterol nzuri katika mwili wa mwanadamu. Kolesterol nzuri katika mwili wa mwanadamu kitaalamu inaitwa HDL. Kwa hiyo kumbe haya mafuta ambayo tumesema yanapatikana ndani ya dawa yetu hii, tena mwanachuoni huyo amesema mafuta hayo yanapatikana kwa gramu 50. Kumbe utakapoitumia dawa yetu hii utaenda kupata mafuta ndani ya mwili wako. Yale mafuta yatakapoingia ndani ya mwili wako, maana yake yataenda kuondosha kolesterol mbaya iliyozidi katika mwili wako na kwenda kuzalisha kolesterol nzuri inayotakiwa katika mwili wako. Hivi utaona kwamba dawa yetu tunaieleza kitaalamu zaidi ili iweze kukusaidia katika hali za namna hiyo. Lakini pia tukasema hivi virutubisho lishe, moja kazi yake tunasema ni tajiri ya madini ya magnesium, madini ya calcium na vitamin H na potassium inapatikana ndani mwake. Kwa nini? Vitu tunasema hivi hutibia maradhi ya mifupa, kupasua kwa mifupa na kurejesha nguvu ya mifupa katika hali ya namna hiyo. Kwa ile nyongonyo nyongonyo kwa miguu imeregeregea, ile inaenda kuondoka kwa sababu utakapoitumia dawa yetu hii, hivi madini haya utaenda kuyapata na kwenda kuondosha maradhi yako. Ndio maana nikasema kwamba dawa ili iitwe kuwa ni dawa lazima ibebe vitu vya namna hii vya kitaalamu zaidi ili iweze kwenda kutibia katika afya na mwili wa mwanadamu. Na mimi kabla ya kukufikishia kwamba iwe uende ukaitumie, kwanza nikuelezee na nikutosheleze kwa namna gani itakupendeza uone umuhimu wake. Lakini pia tukasema miongoni mwa faida za virutubisho lishe ambavyo tulivyovieleza hapo awali, tunasema kuwa kwake na utajiri wa magnesium, hivyo kunasaidia kutengeneza Kiwango kizuri cha sukari katika mwili wa mwanadamu, hivyo kuweza kupambana na sukari ya type 1 na ile sukari ya type 2, kwa sababu tu kuna magnesium, madini ya magnesium, ambayo madini ya magnesium tumesema hapo awali yanapatikana kwa miligram 270 ndani ya dawa yetu hii. Kwa hivyo biidhnillah tabaraka wa taala, jitahidi uipate dawa yetu hii, itakunufaisha kwa mazuri sana kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia kitu kingine tukasema ya kwamba mkusanyiko wa madini yaliyomo hayo niliyokutajia hapo awali, mkusanyiko wa madini na protini na vitamini zilizomo ndani ya dawa yetu hii ya Bustani ya Eden kunaweza kuzuia kupanda kwa presha au kushuka kwa presha, hatimaye kuzuia moyo wako usipatwe na maradhi, na kwa kuwa na kuwa na mzunguko mzuri wa protini na madini yaliyomo ndani ya dawa yetu ya Bustani ya Eden na mafuta yake kunaweza kuwa ni antibiotiki maalum kwa afya ya moyo wako. Kwa hivyo itumie dawa hii ukiwa huna shida ya aina yoyote, yani bila kuwa na mawazo mawazo kwamba sijui nitaenda kupona, maanake nishatumia dawa nyingi sijapona. Hii ni kiboko yake, inaitwa Bustani ya Eden. Lakini pia faida zingine hizi za virutubisho lishe, kabla sijaanza kukupa tunaenda kutibia nini na nini zaidi na zaidi, kwanza katika tiba tu katika haya ya ambao ni virutubisho na ni lishe pia, na ni lishe pia. Tunasema lishe hiyo na virutubisho vyake vya dawa yetu hii ya Bustani ya Eden vinaweza kulinda ngozi yako na kutibia maradhi ya ngozi na kuchelewesha alama za kudhihiri kwa uzee, kwa kuwa dawa yetu ni antibiotic maalum kwa afya ya ngozi. Kwa hiyo wale ambao wenye mapere, wenye mambaranga, wenye machunusi, wenye vidotidoti, wenye makovukovu, sijui mavitu gani, yaani tumia dawa yetu hii ya Bustani ya Eden. Au wale ambao waliokwisha athirika ngozi zao kwa sababu ya mikorogo, yani ametumia makarolaiti sijui mavitu gani, ngozi imekwisha hapa nyekundu, hapa nyeusi, hapa sijui blue, hapa sijui tumia dawa yako hii ya Bustani ya Eden, itaenda kurejeshea afya yako vizuri kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia vile virutubisho ambavyo na virutubisho lishe nilivyokutajia hapo tena kwa gramu zake maalum, tukasema kwamba kwa kuwa ndani ya dawa yetu kuna madini ya zinki, na madini ya zinki tuliyataja hapa, madini ya zinki tulisema inapatikana ndani mwake kwa miligram 3. Basi maana yake kwa sababu kuna madini ya zinki, basi suluhisho la upungufu wa nguvu za kiume linaenda kuondoka. Kwa hiyo tunaweza kusema Bustani ya Eden inaweza kwenda kumtibia mtu mwenye tatizo la upungufu wa nguvu za kiume kwa sababu kuna madini ya zinki, ambapo madini ya zinki yanafanya kazi ya kwenda kuamsha nguvu za kiume katika hali za namna hiyo. Lakini pia tukasema kwa kuwa kuna protini na vitamin na madini kunaweza kupunguza usambaaji wa chembechembe za saratani ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa kuwa pia ndani ya dawa yetu kuna phenolic acid, kuna mafuta, kuna virutubisho vya kemikali asili za mimea ambayo hazina ghiru zisizokuwa na ghir dhara, yani zisizokuwa na madhara ya aina yoyote. Sasa basi tuanze na faida ya kwanza. Mashakil albakteria almaawiya, tunaenda kutibia tatizo la bakteria wa utumbo. Bakteria wote wanaopatikana katika utumbo wako, yani minyoo, vidonda, wadudu wale vidonda tumbo, sijui bakteria wa aina gani katika tumbo lako, wanaenda kutibika kwa kutumia dawa yetu ya Bustani ya Eden. Kwa nini tunaweza kufanya hivyo? Matumizi ya dawa yetu ya Bustani ya Eden, madamu ndani yake kunapatikana mmea wa rose, basi kunaweza kuondosha tatizo la bakteria katika utumbo wa mwanadamu. Yameelekeza masomo mengi ya tiba za mimea kuwa rose ina uwezo wa kudhibiti tatizo la bakteria katika utumbo wako. Na baadhi ya masomo mengi ya watafiti wa tiba za mimea wameeleza kuwa rose inapokusanywa, inaposagwa rose inaposagwa na mimea mingine na kuchanganywa ule unga wake, basi kuna walevya bakteria na kuwavunja nguvu, hivyo kupunguza mashambulizi yao.
Na hatimaye kutibia kabisa tatizo la bakteria katika utumbo wako. Ni kwa kuwa kuna unapotumia rozi iliyo ndani ya mchanganyo kunazalisha asidi ya mafuta, hivyo kuwanyong'onyesha bakteria na kurejesha afya ya utumbo na utumbo mzuri wa mmeng'enyo wa chakula. Asidi hiyo kitaalamu inatambulika kwa jina la hamdu butyric, yani butyric acid, na pindi itakapopatikana asidi hiyo ya hamdu butyric kwa Kiarabu, ambako kwa Kiingereza unaita butyric acid, basi inaenda kuondosha maumivu yote ya utumbo na kurejesha utendaji kazi wake kuwa vizuri. Hivyo microbats wote na bakteria wote na wadudu wengine wote wanaendelea kuangamizwa kwa dawa yetu ya bustani ya Edeni ndani ya tumbo lako. Kwa hiyo wewe ambaye una shida nyingi za tumbo lako, kumbe kwa sababu ya bakteria wengi wamejazana katika tumbo lako, ipate dawa yetu hii ya bustani ya Eden, itaenda kutibia maradhi yako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini faida nyingine ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden, tunasema taazizi sihhat aljinsia, inaenda kurudisha nguvu za kiume. Unaenda kuwa ni mlingoti chuma, unaenda kuwa ni bendera chuma, na kamba yake inakuwa ni chuma kweli kweli katika hali za namna hiyo. Kwa sababu gani? Isikilize hii ndugu yangu. Tunasema dawa yetu ya bustani ya Eden inaweza kutibia tatizo lote la nguvu za kiume, kwa kuwa ndani ya dawa yetu ya bustani ya Eden kuna mmea wa rose. Imekubalika na kutambulika kuwa rose ina mzunguko mzuri kwa kurejesha utendaji mzuri wa nguvu za kiume, kwa kuwa dawa yetu ya bustani ya Eden maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa rozi uliochanganywa kwa kipimo maalum, kunaweza kumekusanya madini ya zinki ambayo yanapoingia katika mwili wa mwanamume kunaenda kuzalisha homoni za kiume testosterone. Homoni hizo za testosterone ambayo imepungua katika mwili wa mwanamume, hivyo kumsababishia upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo kwa wale ambao wanalalamikia tatizo la nguvu za kiume, kumbe ni kwa sababu homoni zako za testosterone zimepungua. Kumbe kwenda kuzizalisha zile homoni zako za kiume, jitahidi uipate dawa yetu ya bustani ya Eden, itaenda kuzalisha homoni zako za kiume vizuri ambazo zinazozalika katika korodani zako na kwenda kuchanganywa katika mzunguko wa damu na kwenda kurutubisha ubongo wako, na hatimaye ubongo unapata kirutubisho kilichokuwa kizuri, hatimaye ubongo unazalisha hisia, hatimaye ubongo unazalisha msisimko, hatimaye ubongo unakuja kuamrisha mwili na mwili unapata msisimko, na hatimaye unatembea mwendo wa kwanza, unamaliza, unaenda mwendo wa pili, unaenda mwendo wa tatu, mpaka mwenzako anasema basi inatosha, katika hali za namna hiyo. Hata hivyo, kitendo cha kuitumia dawa yetu ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kuna mmea wa rose, rose ambayo ina madini ya zinki ambayo yatazalisha homoni zako za kiume testosterone, basi kutazalika kitu kingine katika mwili wako katika hali ya namna hiyo, nacho ni asidi ya arginine ambayo itaenda kuamsha mwili wako na kuzalisha hamdu nitric. Kisha itakapozalika homoni ya nitric ambayo pia itaenda kuvistarehesha viungo vya kiume na mishipa ya damu katika kiungo cha kiume, hivyo kufanya mzunguko ulio mzuri wa damu katika mishipa ya kiume, hivyo pia kuiwezesha mishipa ya kiungo cha kiume kubeba oksijeni iliyokuwa nzuri ndani yake, kitendo ambacho kitaondosha udhaifu wa nguvu za kiume na kufanya uzalishaji mzuri wa mbegu za kiume zikae sawa, mbegu za kiume ziwe na shepu nzuri katika hali za namna hiyo. Sasa baba yangu, wewe ambaye unamtazama mama yangu kama mwanamume mwenzio, sasa leo hii unasubiri nini? Jitahidi uipate dawa yetu hii, inaitwa Bustani ya Eden. Nitakupatia popote pale ulipo. Kama upo hapa Tanzania nitakupatia. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, na kama uko mkoani tutakusafirishia, na kama upo nchi za nje pia tutakufikishia huko na kukusafirishia, na itaenda kukufana. Naamini utanishukuru kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala.
Lakini faida nyingine ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden, tunasema intaj hormonu testosterone, lakini pia inafanya kazi ya kwenda kuzalisha homoni ya testosterone, homoni za kiume. Zinazalishwa vipi? Isikilize hii, kitaalamu anasema dawa yetu ya bustani ya Eden inaweza kuzalisha homoni za kiume testosterone, kwa kuwa ndani ya dawa yetu kunapatikana mmea wa rose. Rozi iliyochanganywa ndani ya dawa yetu hii na ikawekwa kwa kipimo maalum inaweza kuchochea uzalishaji wa homoni za kiume testosterone, ambayo ni muhimu sana katika afya ya kiume cha mwanamume. Ni muhimu sana kwa afya ya kiume cha mwanamume. Hayo yanawezekana kwa kuwa rozi imekusanya kiwango kikubwa cha madini ya zinki. Kwa kuwa madini ya zinki ni moja ya virutubisho lishe vilivyo muhimu sana katika vilivyo muhimu sana kwa kuzalisha homoni za kiume testosterone. Kwa kuwa ukosefu na upungufu wa homoni za kiume testosterone inaweza kusababisha ukosefu wa nguvu za kiume hadi kushindwa kusimama vyema, na wala ukawa si mlingoti chuma, ukabakia tu unamtazama hivi mwenzako, unamtamani lakini hujui nini cha kumfanya. Bila ya kusahau, ndugu zanguni, ifahamike kuwa rozi iliyochanganywa ndani ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden, tena imechanganywa kwa kipimo maalum ili iweze kuwa tiba kwako. Rozi ina utajiri mkubwa wa kurutubisha ya virutubisho lishe kinachofahamika kwa jina la selenium. Yani kuna kirutubisho kinachofahamika kitaalamu inaitwa selenium. Selenium ambayo imekubalika vyema na wataalamu wa tiba kuwa ni kichocheo muhimu katika afya ya kiume kwa mwanamume na ni kihifadhi afya cha kijinsia ya kiume katika hali za namna hiyo. Sasa basi turejee Eden. Ndio maana tuna kauli mbiu ndani ya wiki hii tunasema turejee Eden, kwa sababu miti, mimea, mizizi, magome, matunda, majani ni tiba katika afya na mwili wa mwanadamu. Na ndio maana mimi nikakuletea dawa yetu hii inaitwa Bustani ya Eden. Kwa hiyo utaenda kuipata na kwenda kuondosha matatizo yako yote yanayokusumbua katika hali za namna hiyo. Baba yangu, usikae tena tongo macho, unakaa unahuzunika. Basi rejea, turejee Eden kwa pamoja, twende tukaimarishe yale mambo yetu yale. Na hata Mwenyezi Mungu moja ya pepo yake ameita Bustani ya Eden. Kama jinsi alivyoeleza katika sura gani ile? Haraka haraka hapa Mwenyezi Mungu ameeleza katika suratul Taha, anasema jannatu adni tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'u man tazakka. Pepo ya Allah inaitwa bustani ya Eden. Na mimi nimekuletea dawa inaitwa bustani ya Eden biidhnillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama faida nyingine ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden tunasema hufadhi ala sihhati dimagh, inafanya kazi ya kuhifadhi ubongo, kuulinda ubongo wako ukae imara, uondokane na yale matatizo ya kiubongo katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Isikilize ili uweze kuona umuhimu wa dawa hii na utaenda kuipata na utanishukuru, naamini wallahi billahi utanishukuru. Tunasema dawa yetu ya bustani ya Eden inaweza kulinda ubongo wa mwanadamu na kuweza kulimudu tendo la ndoa maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa rose. Kwa sababu ili mwanamume aweze kulimudu tendo la ndoa inahitajika ubongo wake uwe sawa, na ubongo ili uwe sawa, nikasema hapo mwanzoni, lazima upate hormones za testosterone na mambo mengine. Sasa kwa sababu tupo kwenye eneo la ubongo, hebu sikiliza ubongo wako unashiriki vipi katika jambo la tendo la ndoa. Ukiona uko na feli feli sana, hebu jiulize katika ubongo wako kuna shida gani katika hali za namna hiyo. Imetambulika vyema na wataalamu wa mimea kuwa rose iliyochanganywa vyema katika michanganyo ya mimea mingine, kama jinsi hapa nilivyokueleza kwamba ndani ya dawa yetu hii kuna mimea mitano, kuna zatari, kuna yansun, kuna rawanda, kuna rose yenyewe na kuna hula njani. Sasa mwanachuoni huyu anasema Imetambulika vyema kuwa na wataalamu wa mimea kuwa rozi iliyochanganywa vyema katika mimea mingine ni moja ya kirutubisho lishe kilicho muhimu sana kwa afya ya ubongo wa mwanamume. Kwa kuwa rozi ina mzunguko mzuri wa uhifadhi wa afya ya ubongo wa mwanamume, kwa kuwa rozi ina kiwango kizuri cha asidi ya mafuta mafuta yasiyoshibisha kwa namna ambayo imetambulika. Asidi hiyo ya mafuta ni muhimu sana katika afya ya mwanamume kwa kuondosha mafuta yenye madhara katika mwili wake. Kama namna ilivyo kwa rozi, ina uwezo wa kuchochea upunguaji wa hatari ya kuongezeka kwa protini ya mafuta katika mwili wa mwanamume. Hata hivyo, ikumbukwe kwamba kiwango cha mafuta kinachopatikana katika mmea wa rozi hakihifadhiwi ndani ya mwili wa mwanamume, bali huondoka baada tu ya kufanya kazi yake ya kunyonya nini zile anasir. Yani anasir ni vile vitu ambavyo viko ndani ya mwili wa mwanadamu au sumu zinazotokana na vyakula vya aina mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Kisha ikishamaliza kunyonya, basi na yenyewe inakuwa kazi yake imeisha. Kama jinsi ambavyo rozi imekusanya pia asidi ya orginan ambayo inapoingia ndani ya mwili wa kiume hubadilika na kuwa asidi ya nestron acid ambayo hutumika kama kisafisho cha ndani ya mishipa hadi kufanya mzunguko wa damu kuwa mzuri, kwa kuwa mishipa itapata utulivu na kuondokana na mafuta yaliyogandamana ndani ya mishipa ya damu, na hatimaye unaenda kuwa ni bendera chuma, mlingoti chuma, na kamba yake inakuwa ni chuma kweli kweli. Niambie popote pale ulipo, Sheikh Khamis Suleimani, na mimi naitaka dawa ya bustani ya Eden, na mimi nitakufikishia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini faida nyingine ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden, tunasema fawaidul ruzi lirijal, faida ya rozi kwa wanamume. Kwa wanamume, nisikilizeni vizuri katika hili, bado nimekung'ang'ania we mwanamume ambaye leo hii umekuwa na mfumo jogoo, ukipita barabarani unadunda kweli kweli, lakini ukiwa ndani unakuwa mdogo kama pirtoni. Sasa isikilize hii. Tunasema wanamume wengi sana, takriban asilimia 25 ya wanamume wote duniani walio chini ya umri wa miaka 40 wanasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume. Pia tafiti zimegundua kuwa asilimia 52 ya wanamume wote duniani wenye umri kuanzia 40 mpaka 70 pia wanasumbuliwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Na wanamume walio wengi wenye kusumbuliwa sana na tatizo hili ni wale wenye umri kuanzia miaka 80 na kuendelea. Wana asilimia 85 ya upungufu wa nguvu za kiume. Hivyo basi, yamezingatia masomo mengi sana ya kitafiti kuwa tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume ni tatizo linalokuwa kwa kasi sana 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 katika jamii ya kiume, ambalo huathiriwa na mambo mengi sana ndani mwake, kama vile mtu anapokuwa na maradhi ya muda mrefu. Maradhi ya muda mrefu ni kama vile sukari, maradhi ya muda mrefu ni kama vile wanaita pressure na mengineo mengi tu yanaitwa maradhi ya muda mrefu. Lakini pia uvutaji wa sigara, unene uliopita kiwango, sukari iliyopanda, maradhi ya moyo na sababu nyingine nyingi sana kama kutazama picha za pornografu, kujichua, kuendelea na kinyume cha maumbile. Yote haya ni moja ya vitu ambavyo vinavyopelekea upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia yapo mambo ambayo huwa chanzo kingine cha ukosefu wa nguvu za kiume kama vile kukosa mpangilio mzuri wa vyakula ambao pia waweza kukufikisha katika hali hiyo ya ukosefu wa nguvu za kiume, yani nguvu za kiume, upungufu huo ulionao kwa sasa. Kwa Kwa kuwa mkusanyiko wa mafuta mengi ya viwandani na kupanda kwa sukari kunaweza kukupunguzia nguvu, uwezo wako wa nguvu za kiume. Hivyo matumizi ya dawa yetu hii ya Bustani ya Eden hii hapa inaweza kukuacha salama kwa kuwa imezingatia vigezo vyote na viashiria vyote vya upungufu wa nguvu za kiume kwa mwanamume. Kumbuka kuwa ili uweze kuwa mtendaji mzuri wa faragha yako unahitaji msisimko mzuri wa mwili wako na mzunguko mzuri wa damu ndani ya mwili wako hadi katika viungo vyako vya kiume, kwani kunapotokea shida yoyote ile katika viungo vyako vya kiume, basi itapelekea ukosefu kukosa usimamaji uliokuwa ni mzuri. Tafiti hizi zimefanyika katika vyuo vikuu mwaka 2019 katika nchi ya Spain. Na haya na sisi tunakuletea. Fanya marejeo katika kitabu cha mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal kinachoitwa Tibbi Shaabi. Utakuta kwa namna gani mwanachuoni huyu ametiririka kwa mabora na matukufu katika hali za namna hiyo. Na sisi kama ni walimu wetu tunafuata namna wao walivyoweza kutibia wengine, na sisi zama zetu hizi tunaendelea kuwatibia na kutibieni, na wewe sasa imekufikia kwako Bustani ya Edeni. Tuna kauli mbiu tunasema turejee Edeni, kwa kuwa miti, mimea, mizizi, magome, majani, matunda ni tiba katika afya na mwili wa mwanadamu. Hata Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anayo pepo amewaandalia waja wake wema, ameita Jannatu Adni, bustani ya Edeni. Watu wataenda kuingia huko. Kwa hiyo sasa wewe ndugu yangu unasubiri nini? Jipatie dawa hii, nipe tu oda yako sasa. Kama uko mkoani, upo wilayani, upo katika nchi za nje huko, ninaweza nikakufikishia na wewe ukapata afya iliyokuwa njema kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Lakini pia tunasema faida nyingine ya dawa yetu hii ya Bustani ya Edeni, tunasema taazizi hayawanati almanawiya lirijali, inaweza kwenda kurejesha nguvu ya mbegu za kiume, inaweza kwenda kurejesha shepu ya nguvu za kiume, inaweza kwenda kurejesha ule mtiririko wa utembeaji wa mbegu za kiume, na hatimaye kwenda kutungisha mimba na kuifanya mbegu za kiume yatoke maji yale yatoke kwa nguvu na wala sio yanatoka kwa kuchuruzika kama bomba vile, kwa sababu hata Allah Tabaraka wa Taala amesema khuliqal insan min ma'i dafiq, kwamba ameumbwa mwanadamu kutokana na maji yenye kuchupa na kutoka kwa nguvu. Sasa ikiwa wewe maji yako hayatoki kwa nguvu, hata uzalishaji wako unaweza kuwa ni mdogo, bali ukiweza kuipata dawa yetu ya Bustani ya Eden, yani ukitoa ile maji mpaka mama anasema kweli kuna kitu kimeingia huko ndani, kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Kwa nini tunasema katika hali ya namna hii? Matumizi ya dawa yetu ya Bustani ya Eden, maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa rozi uliowekwa kwa kipimo maalum na kuchanganywa na mimea mingine mitano ambayo tunasema ni yansun, rawanda, yansu, zatar, khula njani, na tunasema tena kwa vipimo vya kitiba unaweza kurejesha uwezo wa mbegu za kiume na zikaweza kutungisha mimba, kwa kuwa dawa yetu inaweza kutengeneza shepu nzuri ya mbegu za kiume na kuzipa nguvu ya uogeleaji ulio mzuri katika kizazi cha mama. Mwanachuoni mtafiti wa mimea anaitwa Alex Triana. Rejea katika madaktari hawa bingwa, na mimi tunaendelea kuwanukuu, anasema hivi, anasema kuwa wamekusanyika wanazuoni mbalimbali, walikusanyika wakawa na kongamano lao la wanachuoni bingwa kabisa wanaofuatilia tafiti hizi za mimea katika hali za namna hiyo, na wakatoa majibu na wakatoka na jibu lao moja ya kwamba wanamume ambao watakaoweza kutumia kiwango fulani cha mmea wa rozi ambao uliochanganywa na mimea hii mingine, kwa maana ya nsuni na ile rawanda na ile khula njani na ile nyingine za hatari, basi kwa maana hiyo basi wanaweza tena ambao vilivyowekwa kwa vipimo maalum vya kitiba, yani uliochanganywa kwa vimea kwa vipimo maalum vya kitiba kama jinsi sisi tulivyoweza kuchanganya katika dawa yetu hii, basi tunasema ya kwamba kunaweza kutibia kwa muda wa wiki 2 wanaweza kuzidisha kiwango cha uzalishaji wa mbegu za kiume na kuzigeuza na kuziongezea uwezo wake wa kuogelea katika kizazi cha mama. Yamekusanya masomo haya ya matumizi ya mimea ili hii iliyochanganywa vyema katika kutibia afya na mwili wa mwanadamu. Wakati watu wanahangaika huku na kule kusaka tiba ya upungufu wa mbegu za kiume, basi mahangaiko hayo yapungue sasa. Kuanzia sasa mahangaiko hayo yapungue, kwa sababu tayari tatizo limeshapata suluhisho, kwa kuwa ulaji mbaya wa vyakula pia na uvutaji wa sigara na baadhi ya maradhi hupelekea upungufu wa uzalishaji wa mbegu za kiume, na hata hivyo kupelekea shepu ya mbegu za kiume kuwa ni mbaya katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, naambie tu popote pale ulipo Sheikh Khamis Suleimani, na mimi naitaka dawa yetu hiyo ya bustani ya Eden. Nitakupatia dawa hii kwa sababu nimeileta maalum ni kwa ajili yako kaka yangu, baba yangu, wewe ambaye unasumbuliwa na nguvu za kiume na maradhi mengine mengi kama jinsi tulivyokwisha kuyataja hapo awali, na bado tutaendelea kutaja kwa sababu hii ni sehemu ya tatu ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden. Kwa hiyo kwa uko mkoani tutakufikishia, upo wilayani tutakufikishia, upo nchi za nje tutakufikishia. Wewe almuhimu tunambie, nipe oda yako sasa, na mimi nitakufikishia kwa utaratibu wa kidozi, na itaweza kufikia huko ulipo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kauli yetu mbiu tunasema hivi, turejee Eden, kwa sababu miti, mimea, magome, mizizi, majani, matunda ni tiba katika afya na mwili wa mwanadamu. Na hata Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anayo pepo yake ambayo ameiandaa kwa waja wake wema, ameita bustani ya Eden, anasema jannatu adnin. Kwa hivyo na mimi nakuletea bustani ya Eden. Inshallah nikuache kwa siku hii ya leo, nikutakie kheri na mafanikio mema popote pale ulipo. Niseme amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsek.